Taarifa za kuaminika ambazo zimetufikia hivi punde, kocha Mkongo Mwinyi Zahera atimkia Simba Sports Club akitokea Namungo Football Club kama kocha msaidizi msimu ujao, ambapo atashirikiana na Abdelhak Benchikha katika safu ile ya makocha ama safu ya benchi la ufundi ndani ya klabu ya Simba. Na of course Mwinyi Zahera pia alikuwa anawindwa na Young Africans kwa pia na yeye alikuwa na huduma yake ilikuwa inahitajika maeneo ya Jangwani kuweza kuchukua nafasi ya kocha msaidizi wa nchini kule kutokea kule nchi ya Nigeria, na hapana shaka hilo dili limefeli mpaka kufikia wakati huu, na taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa Ochu TV ni kwamba kocha Mwinyi Zahera tayari amemaliza mazungumzo na Simba Sports Club, na hapana shaka msimu ujao atakuwa ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Ni usajili wa namna gani pengine umelenga nini hasa usajili wa kumsajili kocha huyo kutokea Namungo Football Club? Ni nini hasa ambacho pengine Simba Sports Club wanakitaka licha ya kuwa na makocha wawili ambao wanafanya kazi iliyotukuka haswa? Namzungumzia Suleiman Matola, namzungumzia Abdelhak Benchikha ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu, lakini inasemekana ya kwamba za chini kabisa Suleiman Matola hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu ujao. Sasa of course ni taarifa ambazo ni zinaweza zikawa ni nzuri ama zinaweza zikawa mbaya kwa upande wa Simba Sports, hususan kwa upande wa mashabiki, kwani hakuna mtu ambaye afahamu uwezo wa Suleiman Matola, hakuna mtu ambaye afahamu uwezo wa Abdelhak Benchikha, na hapana shaka na pasi na shaka Mwinyi Zahera pia ikitokea dili hilo likakamilika, basi atakwenda kutia nguvu sehemu ile ya benchi la ufundi ndani ya klabu ya Simba. Naam, ni usajili wa namna gani na malenga nini nitakuhabarisha hapa wakati huu huu. Wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo, usisahau kucomment, kulike na kushare video ipindi ambapo unaendelea kuitazama, na nataka nikupe mambo matatu muhimu ambayo pengine Simba itakwenda kunufaika nayo ama itakwenda kufaidika nayo pindi tu watakapomsajili mkongwe huyu. Unamzungumzia kocha wa zamani wa Young Africans, kocha mkuu wa zamani wa Young Africans Mwinyi Zahera ambaye alifanya mambo mengi makubwa ikiwa Yanga anapitia wakati mgumu, na leo hii yupo ndani ya kikosi cha Namungo Football Club, anajiandaa kutamatisha mkataba wake ili aweze kuelekea kule kwa Lunyas Simba Sports Club. Of course ni usajili nzuri kwa namna moja ama nyingine, anaojua vema mpira wa Afrika, ameuishi na kuhudumu mpira wa Afrika, ameucheza pia, anafahamu mazingira yote pia ya mpira wa Tanzania. Hivyo basi kama endapo Simba Sports Club itapata saini ama itafanikiwa kuinasa saini ya kocha namzungumzia Mwinyi Zahera, basi itakuwa ni sehemu ya timu ambazo zimenufaika na kufaidika kwa kiasi kikubwa. Hapana shaka hakuna ambaye pia afahamu uwezo wake. Uwezo wake ni mkubwa kwelikweli wa kufundisha timu. Amefundisha timu kubwa, amefundisha timu ndogo, amefundisha Tanzania, amefundisha Kongo, amefundisha pia na mataifa mengine soka, na uzoefu wake ni mkubwa kwenye hilo. Mwinyi Zahera hana shida. Kitu pekee ambacho pengine watu hawakitaki kwa Mwinyi Zahera ni aina yake ya uzungumzaji pindi ambapo anaizungumzia timu wakati ambapo timu imepoteza, inakuwa ni maneno ambayo.